Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye YouTube channel yetu, tukiendelea kuangazia habari za kimichezo, lakini pia zikiwemo za kimataifa, lakini pia na habari za kitaifa. Nikwambie kwamba kama bado hujajiunga na channel yetu, hakikisha umejiunga ili uweze kupata habari, burudani, lakini pia na habari za michezo on time. Kwamba story kubwa ambayo imeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii inayohusiana na mambo ya soka ni swala lililo happen siku ya jana mara baada ya mchezaji kutokea nchi ya Angola anayefahamika kwa jina la CARLINHOS. Mambo ni moto, mambo ni fire. Mchezaji huyo ameweza kutua ndani ya club Young African rasmi na kutambulishwa. Habari ambayo nilikuletea siku kadhaa ambazo zimepita, watu wakasema sio kweli. Hatimaye mmeweza kuamini yale ambayo huwa nayaongea kwamba wachezaji nao wataja kwenye tetesi lazima uone wakisinya ndani ya klabu husika. Mchezaji huyo siku ya jana aliweza kufanyiwa mapokezi ambayo ye mwenyewe ilikuwa very surprised. Mara baada ya kufanyiwa mapokezi makubwa sana, kupitishwa mitaa ya Jangwani, wanayanga wakampokea. I say wanayanga wana vibe, asikwambie mtu. Wakawa wamempokea mchezaji huyo na shangwe na ndelemo, kila kitu kilikuwa sawa. Lakini swala ambalo limeweza kuzua gumzo ni mara baada ya watu ambao walidaiwa walitaka mchezaji huyo waweze kumchukua, yani wampeleke sehemu tofauti na sehemu ambayo iliweza kumleta hapa Tanzania. Nitaomba ninukuu baadhi ya maneno au viongozi wa Yanga kipi wanachokisema mara baada ya tukio la jana kwa watu ambao walionekana walitaka mchezaji huyu wamteke, wampeleke sehemu ambako sio tofauti na kule ambako yeye alikuja kufanyia kazi. Nikimaanisha kwamba mchezaji huyu kuna watu wanadaiwa kwamba walitaka wampeleke kwenye timu nyingine sio Yanga, na wengine walimfuata hadi Addis Ababa na kudanganya kwamba wao ni timu ya wananchi, wao waende wamsainishe mikataba. Unajua mchezaji huyu alikuwa bado hajasaini mikataba ndani ya club Young African, so yeye walimaliza mazungumzo na kila kitu. Pale alipotua jijini Dar es Salaam ndipo alienda kusaini. Kwa hiyo wale watu ambao walimfuata Addis Ababa wao walienda wampe mikataba, na watu hao wanadaiwa kwamba wapo ndani ya Simba Sports Club. Hii ni ile nivuta nikuvute, nichukulie huyu mimi nakuchukulia huyu. Kwa hiyo klabu ya Simba Sports Club wanadaiwa kwamba walituma watu huko mji wa Addis Ababa ili wamtangulie huyu jamaa CARLINHOS kabla hajatua hapa Tanzania kujiunga na klabu Young African, kwa sababu hakuwa na mikataba. Kama angeweza kuelewana na wale watu kule Addis Ababa, ungeshangaa akitambulishwa ndani ya Simba Sports Club. Maneno haya niseme nimeyatoa kwa Dismas Ten ambaye naye ni miongoni mwa viongozi wa klabu Young African. Nitaomba ninukuu. Swaiba amefika. Moja ya mambo ambayo ameniambia ni kuwa wale wahamiaji haramu walituma mtu Addis Ababa kumteka, wakajitambulisha kuwa wanatokea timu ya wananchi. Ndiyo maana leo walileta kile kibajaji chao airport. Bahati nzuri kwamba huyu CARLINHOS Ten anawajua viongozi wote wa Yanga, viongozi wote hashtag wa wananchi. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna watu walitumwa Addis Ababa ili wamshawishi mchezaji huyu ajiunge na klabu nyingine ambayo imedaiwa ni klabu ya Simba. Na mara baada ya mchezaji huyu kutua airport pale Tanzania kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege Julius Kambarage Nyerere, kuna watu ambao walidaiwa walienda pale na bajaji, lakini pia na mtu mwingine ambaye alitambulika kama afisa fulani ambaye na alitaka mshawishi mchezaji huyu asijiunge na klabu Young African. Mambo ndo kama hayo ambayo ya trend kuanzia siku ya jana mara baada ya mchezaji huyu kutua Tanzania. CARLINHOS miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kuwa na uwezo mkubwa mkubwa sana kwa msimu uliopita. Huyu ni kiungo mshambuliaji, lakini ameibuka kwa kufunga magoli 22 kwenye ligi za huko nchini Angola, jambo ambalo imeonekana ni tishio. Sasa amehamia Yanga na amehamia Tanzania. Tutaweza kuona kile ambacho ataweza kukifanya kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Wachezaji wengi wametajwa wakiwa na status kubwa, lakini wakitua Tanzania hakuna chochote wanakifanya. Je, unahisi huyu CARLINHOS ataweza kufanya kama vile ambavyo vinasemekana kwenye mitandao? Niseme kwamba VPL msimu huu itakuwa moto moto fire. Tazama hadi mwanzo hadi mwisho, utaweza kutupia maoni yako kwenye comment. I mean comment section. See you next. Bye bye.